Zaidi ya kaya 300 katika mitaa minne kata ya Nkuringo jijini Dodoma imekumbwa na mafuriko makubwa ambayo yametokea tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2024 kutokana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha nchini kote Tanzania, na baadhi ya watu wakiendelea kufanya uokoaji wa mali zao na wengine huku wakiendelea kuhama makazi yao kwenda maeneo mengine.
Sema.
Tutajenga wakati tunazidi kuharibikiwa, tunajenga nini? Unapotamka kwa maneno haisaidii, kwani sisi tayari tulishaharibikiwa vitu kibao ndani humo.
Mara nyingine hakuna chochote ambacho serikali imefanya kwa ajili yenu.
Hakuna. Yaani mimi kama mimi kwenye nafsi yangu hakuna nilichopewa hata mia tu, hata chochote.
Mmeathirika kwa kiasi gani?
Tuishavurugiwa kila kitu bwana, tumebaki sina sisi tuna na mambo yetu ya mwili wetu basi ndio tumeisalimisha.
Sasa mzee, unapohama mnaelekea wapi?
Sielewi kwanza, ngoja niishie.
Wengi wao kutokana na mafuriko hayo wanalalamika kuharibikiwa na mali zao pamoja na vyakula ambavyo vilikuwepo ndani ya makazi hayo, lakini wengine wamekosa kabisa sehemu ya kukaa na pia wamekosa tumaini kabisa la namna gani watafanya kutokana na mafuriko ambayo hayo yametokea.
Najiandaa kuhama sawa, lakini sijui naenda wapi. Huko ndani tayari maji yamejaa, vyumba vyote, kila kitu, chakula, kila kitu vimeshaharibika. Ukiingia hapo, ukifungua tu getini, utakutana tuna vitunguu vinazagaa, utakutana tuna mahindi yanazagaa. Ukiingia tu hapo ndani, hivi vitu vyote nani atafidia? Nani atafidia?
Na huu ni muonekano wa juu wa mitaa ambayo imeathirika katika kata hiyo, na huo ndo muonekano wa juu kabisa ambapo unaweza ukaona ni jinsi gani maji yalitapakaa kila kona, lakini zaidi ya kwamba nyumba zimeathiriwa ni nyingi kutokana na mafuriko ambayo yalikuwa yanaendelea hapo jijini Dodoma siku ya leo. Mtazamaji wetu wa Master TZ Online TV, nikukumbushe tu ili uwe unaendelea kupata taarifa zote za motomoto kutoka Master TZ, basi angalia hapo chini ya video hii kuna sehemu pameandikwa subscribe, basi bonyeza kitufe hicho, na pia kuna sehemu kiweka kimkono kinamaanisha like, bonyeza kimkono hicho na utakuwa kwanza kabisa kupata taarifa zote kutoka Master TZ Online TV. Lakini pia bila kusahau kuacha comment hapo chini kuwapa pole ndugu zetu ambao wako Dodoma kutokana na maafa ambayo yamewapata siku ya leo ya tarehe 6 mwezi wa 12.